Shalomu watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Niwakaribisha kwenye madhabahu ya Bwana, na leo Mungu amenipa neema nikufundishe jambo hili. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya ndo yatatokea kwa kila Mkristo wa kweli, sio wale feki au watu wa dini au watu wa dunia. Kumbuka hapa duniani kuna Wakristo wa kweli, kuna waumini wa kweli, lakini kuna watu wa dini ambao ni Mafarisayo. Kumbuka wakina Petro, Paulo, wale ni watu wenye imani ya kweli ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, lakini Mafarisayo ni watu ambao walifuata sheria, ambao wale kazi yao mwisho ni kuja kuangamizwa kwa sababu walimkataa yule aliyeleta neema na wakapenda kushika sheria, na sheria zenyewe walikuwa wanawabebesha wengine mizigo mizito, wao wanaikwepa na kuasi na kutenda dhambi. Sasa leo nataka tusome hili neno na nikufundishe juu ya mada hii ikiwa na maana gani. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18, nasoma kwa jina la Yesu kabla ya kuangalia hayo ambayo yatatokea kwa Mkristo wa kweli siku za mwisho. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele kwenye mbingu ya tatu pale paradiso. Basi tufarijianeni kwa maneno hayo. Hii itatokeaje? Kumbuka siku ya mwisho itakuwa hivi kwamba wale waliokufa katika Kristo, baada ya parapanda kulia, baada ya malaika mkuu kushuka na Yesu kushuka mpaka mawinguni, wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwa ajili ya uzima, na wale waliokufa bila kumjua Kristo watafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Sasa wale waliofufuliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba kwenda mbinguni, ina maana watafufuliwa, watahuishwa na kubadilishwa na kuvishwa miili mipya. Na wale ambao bado wanaishi duniani na ni watakatifu wa Mungu watahuishwa, miili yao itabadilika, wote watakuwa kitu hichi kimoja na watapaa mbinguni. Wale watanyakuliwa na sisi tutanyakuliwa. Ina maana tutakutana na Yesu mawinguni na tutakaa naye kwenye mbingu ya tatu, paradiso, kwa miaka 7 tukila tukinywa. Baada ya hapo ufalme utashuka na Yesu atakuwa mtawala wa milele. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye anasema kweli, kwa hiyo kila neno lake ni kweli. Lazima tuanze kuamini kwamba leo unapokuwa unamtumikia Mungu usiogope, hata kama vita ni kubwa, hata kama majaribu ni makubwa. Usimwache Mungu ukaenda kwa waganga, usimwache Mungu ukaenda kuzini, usimwache Mungu ukategemea dunia, haitakusaidia chochote. Kuna wengi leo wameamua kumwasi Mungu kwa sababu waliomba maombi wakaona hawajibiwi, wamepitia magumu, mashambulizi, vita, vikwazo. Sasa wakafikia hatua wakakata tamaa. Lakini mimi nakuombea kwa Mungu usikate tamaa, kwa sababu kuna faida katika kufa katika Kristo, kumwamini Kristo na kutembea naye bila kukata tamaa. Ndio maana Yesu akasemaje, bora uende mbinguni huna mkono au mguu au huna jicho, lakini uione mbingu. Kumbuka baada ya hapa duniani kuna kilio na kusaga meno, wale ambao watamwasi Mungu wasimfate. Ndugu yangu, ni hatari kuliko kawaida. Anza kubadilika rafiki yangu. Ulikuwa umemwasi, unaenda kwa waganga, unazini, unafanya ushoga, unafanya uasherati, unafanya uzinifu, umejiteketeza mwenyewe. Mungu anakuhitaji na huo uchafu wako ubadilike, ili uanze kumwamini Yesu Kristo, ili akusamee maovu yako yote, akutakase dhambi zako zote na aweze kukufunulia siri zake. Sasa haya ndo mambo manne makuu yatakayotokea siku hiyo ya mwisho ya wale Wakristo wa kweli, sio wale Wakristo walioshikilia dini na wale ambao wanatembea kwa udanganyifu. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kama Yesu alivyofufuka. Walio hai Watanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Yesu atashuka mawinguni na mwaliko wa sauti kuu ya malaika na parapanda. Waliokufa katika yeye watafufuliwa, watamlaki Yesu mawinguni, na wao watakuwa hai pamoja naye mawinguni, na wataenda mbingu ya tatu ambayo ni paradiso, na huko ndiko kuna kunywa, kufurahi na kusherekea. Lakini pia tutamlaki Bwana Yesu Kristo mawinguni, hivyo tutakaa pamoja naye milele. Usiogope kutenda mema kwa ajili ya Bwana Yesu. Usiogope kumtafuta Yesu, usiogope kumwamini Yesu, usiogope kumpenda na kumuita rafiki. Yesu anakupenda, ndio maana akasemaje, nyie siwaiti watumwa tena, bali nawaita marafiki, kwa sababu mnajua yale niyatendayo mimi. Kumbuka, unapompenda Yesu, unapomwamini, unapotembea katika misingi na sheria ya Bwana, ndugu yangu, haujapungukiwa chochote. Acha wanaozini wazini, acha wanaoiba waibe, acha wanaoroga wayoge, acha wanaochukia wachukie. Wewe kuwa mtu wa rehema, kuwa mtu wa kusamehe, kuwa mtu wa kutembea katika usafi, katika upendo, kuwapenda maadui na kuwaombea. Wewe ishi maisha bila kisasi, bila kinyongo, bila kuwaza mabaya juu ya wengine. Tengeneza maisha ya upendo, rafiki yangu. Ishi maisha ya kumpenda Yesu Kristo na kuwapenda watu wote. Mungu anakupenda kuliko chochote, ndio maana akakutolea mwanawe wa pekee. Yesu akawa tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akawa tayari kuteseka na kudhalilika kwa ajili yako. Haukumlipa chochote. Sasa kwa nini usibadilike leo na kujua ni mambo makubwa ameyatenda Mungu kwa ajili yako? Mungu anakupenda, anahitaji ujue siri hizo ili usitende maovu na umpende yeye peke yake ili akuokoe siku ya mwisho na kukutajirisha hapa duniani. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.